Kwa huko kilema yo wewe kuya huku.
Huyo Eliza ndio motandika.
Eliza ataikala pali yake. Nishike lelo basi. Pali ya sana.
Matondo Rosette. Baraka Mmonga. Jolie Maua. Maua. Juliani Bamukwe.
Ndio watu hao ambao mmeona hapo, hao walemavu na wajane na hata mayatima, ni msaada ambao tumeupata kwa watu ambao wameweza kubarikiwa na Bwana kwa kushukuru kwa makuu na maajabu ambayo Bwana aliwatendea kwa mwaka huu. Mama yetu Sidonia na Mama Rosette waliweza kujiunga pamoja ili waweze kusaidia watu hao wapate hata angalau hata kanyama, hata maharage, hata mchele, waweze na wenyewe kutumia kwa kuweza kusherehekea hii mwaka mpya ambao tunakwenda kuanza. Ndiyo.
Na huwa mara nyingi mnaifaa kila mwaka au namna gani?
Ndiyo. Mambo haya tunayafanya kila mwaka, Mungu akiwabariki, akiwalinda, na hata hivi Mungu akiwabariki tena kwa huu mwaka ambao tumeanza, tena tutaifanya mwaka kesho. Yaani ni jambo ambalo tunalifanya kwa ajili ya kuwezesha wengine waweze hata na wenyewe kukonga moto kwa wale ambao wasiojiweza.
Na wewe kama vile kiongozi ambaye unasimamia hii movement, labda ni yani difficulty gani, naweza matatizo gani huwa mara nyingi na wakumba?
Matatizo ambayo tunaweza tukasema wakati tunapofikia kuwapa watu chakula au mambo haya, watu wanajitokeza sana. Watu wanajitokeza, kwa hiyo ni kusema Mungu azidi kubariki hao akina mama, kwa sababu wengine wanarudi hadi wanasema aseme na sisi tulikosa kwa sababu huenda chakula kimetoka kidogo, lakini kwa yale ambayo tunayoyapata tunawasaidia. Kwa hivyo ndio hiyo.
Je, kuna wale ambao wako nje ya Baraka huwa wanakuja nao kupata kidogo hapa?
Walio nje, wale ambao wamepata habari wote wanakaribia tu, hakuna tatizo. Kila umoja mwenye anapata habari akifika tu tunamhudumia bila tatizo.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia walemavu wote na pia na wale ambao wako Marekani huwa wanajitoa kwa kuwasaidia?
Neno la mwisho ambalo ningetoa ni kusema kama Ni kusema ni jambo la kushukuru tu Mungu na kusema kama Mungu azidi kubariki hizi familia ya ndugu yetu Mtwale na Mama Rosette ambao wamekwenda kujitoa kwa ajili ya kuwezesha wengine wapate mlo kwa siku ya leo, na wengine ambao wanaweza wakasikia habari hii waweze na wenyewe kujitoa kwa ajili ya kusaidia watu kama hawa ambao hawajiwezi, ili waendelee kubarikiwa na Bwana.
Nakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Na mimi nashukuru pia.
Labda kwa majina.
Mimi naitwa Matondo Rosette, mtu wa Eva SBL. Bo, tunashukuru kwa msaada unatufanyizia wa siku ya leo le 1er janvier 2026. Antuka Mungu azidi kuwajalia mwenye alifanza hivi. Mungu ambariki, amzidishie kabisa siku za kuishi na mfuko wake Mungu aubariki uzidi kujaa na hii roho aendelee nayo antuka. Mungu azidi kuwabariki.
Unamjua jina aza majina yao ya watu banawasaidia hapa?
Hapana, siwajui.
Bo, jina yake ni pako ni mama wawili, anaitwa Mama Rosette na Mama Sidunia. Njoo watu ambao waliwasaidia hapa. Labda neno gani ungependa kuambia waendelee hivi au namna gani?
Kisha kuambia waendelee hivyo kabisa, yani wasiregee moyo yenye Mungu anawapatia na waendelee nao, na Mungu azidi kuwazidishia.
Na ulipokea nini na nini?
Nilipokea gozi ya maharagi, gozi ya mchele, nyama, sabuni na chumvi.
Bibi jambo.
Jambo sana, naitwa Elizabeth, dada yake Alenga.
Kwa majina? Alenga. Tunaona leo mulipokea zawadi kutoka kwa bamama bawili Sidunia na Mama Rosette. Labda kitu gani ungependa kuambia?
Nasema eti dada Sidunia na Rosette, Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwafanikisha na Mungu aendelee kuwapatia kila wakati.
Na Mama Rosette. Ndio. Ndio.
Mungu natukumbuka hivi, tunashukuru sana. Tumepokea mchele, maharagi, sabuni, nyama. Hivyo ndio vitu tumepokea na tunawashukuru. Mungu awabariki sana. Awabariki kabisa katika shughuli zenu, katika kazi zenu. Kukumbuka nyuma ulikotoka ni jambo la muhimu sana. Kukumbuka nyuma ulikotoka ni jambo la muhimu. Mlikuwa huku, mnajua maisha ya huku. Na Mungu awabariki sana sana sana, na tunawashukuru sana.
Tunakushukuru. Bibi jambo.
Jambo sana.
Kwa majina?
Majina naitiwa Mwashiti Angela. Na sema sana, nashukuru sana kwa chakula tumepewa, msaada wa kutusia wanjani, uzidi kutumia wengine.
Ndio.
Hatuna vingine na hatuna chochote.
Ndio.
Nasema leo tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa kukula bonane.
Ndio.
Mungu azidi kupatia nguvu kwenye ulete vingine kwenye kunatoka hivi. Tunashukuru sana na Mungu azidi kupatia maisha mema.
Eske unajua ba mama wenye walitusaidia ama kuwasaidia hapa?
Sijue.
Ni Mama Dunia na Mama Rosette.
Sawa, Mama Dunia na Mama Rosette, nasema tunashukuru sana sana sana. Mzidi kutusaidia kila mwaka. Sio huku wanjani tunapondekana, tunapondekana hata mangumu tuweza tusaidia na viatu tunapondekana si wanjani. Nashukuru sana Mungu.
Ulipokea nini na nini?
Tulipokea nyama, mchele, sabuni, chumvi, maharagi.
Tunakushukuru sana mama.
Nashukuru sana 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 sana.
Jambo sabo mama, jambo nalamukaye.
Salama.
Nashukuru sana kwenye tupatia. Tulipokea maharagi, tukapokea mchele, tukapokea chumvi, tukapokea na nyama. Nashukuru mingi sana, Mungu akuzidi kutia nguvu, utupatie vingine vyetu vingine siku. Tunashukuru mingi mingi sana. Mungu akubariki miaka yote, uwe tu nguvu sana.
Ulisema jina lako nani tena pale?
Jina langu Mawazo Malenga.
Ndio Mama Rosette, tunashukuru sana kwa yote uliyotufanyizia. Mimi mmoja Apolline Kiza, sikuwa na venda piga leo, lakini kupitia nguvu yenyu mliweza kutusaidia kwa hii msaada kidogo tunapata, napata venye watoto watakula. Me usiachie hapo hapo, mzidi kuendelea kutusaidia kwa sababu sisi tunateseka, hatuna wa kutusaidia. Tunashukuru sana.
Ulipokea nini na nini?
Nipokea maragi, mchele, nyama, sabuni na maragi na chumvi.
Ulisema jina lako nani tena?
Apolline Kiza.
Merci sana mama Dunia na majinango Rosette, na mimi hapa naitwa Rosette Kitungano.
Tunashukuru sana kwa msaada yenye mlitufanyizia mwai tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Tunashukuru kabisa, tulikuwa na kenye hatukukula, kenye hatungekula, lakini kupitia nguvu zenu na imani yenu mmetukumbuka kabisa.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Ulipokea na nini?
Tulipokea hapa maharagi, mchele, chumvi na sabuni. Na Mungu azidi kubabariki kabisa popote pale mnapotafutia na kuwekea, Mungu azidi kutendea yako kabisa. Mungu abariki.
Tunakushukuru. Jina lako ni nani tena bana?
Asante. Jina langu mimi naitwa Rosette Kitungano.
Bibi jambo.
Jambo.
Kwa majina?
Suzana Waela.
Suzana Waela. Labda neno gani ungependa kuambia wamama wenye banawasaidia leo?
Walifanya asante, tunashukuru. Tungishinda hivyo lakini tunashukuru, asante. Mungu awasaidie na waongezee.
Ulipokea nini na nini?
Chumvi, maharagi, mchele, nyama, sabuni.
Ndio.
Nawasalimia kwanza wa mama. Nashukuru sana kwa zawadi ambayo waliotutumia kwa siku ya mwisho ya mwaka. Hatukukuwa na chochote ambacho tutaweza kula kwa leo, na tunashtuka tu tunaitwa tunakia pata msaada.
Ndio.
Tunashukuru sana, Mungu abariki. Palipopunguka papaongezeke. Na tulipata sehemu ya maragi, kupwa maragi ya mchele, sabuni, chumvi. Asante sana, hatuna kitu ambacho tutachoweza kukurudishia ba mama. Mungu tu akubariki.
Tunakushukuru.
Asante sana, tunashukuru.
Shukurani zangu ni za dhati tu kwa baba mama, Mungu alibaongoza vrema, alibaingilia kabisa kwa kutoa hii msaada kwa shishi wa watu wanaoishi na ulemavu, Mama Dunia na Mama Rosette. Vrema tunabambia tu baraka za mingi tu kwa Mungu. Mungu asiwachilie, azidi sana kuwabariki mapato yao yote.
Ulipokea nini na nini?
Tulipokea mchele, maharagi, chumvi, sabuni pamoja na nusu kidogo ya nyama.
Kwa majina naitwa Nisengelo Echa, mkaaji wa Baraka. Nimeshukuru kwa venye bamama wametufanyia, wazidi kutufanyia hii neema, na Mungu azidi kuwajalia na pato zao zote kulingana, wanazidi kutukumbuka sisi watu wenye kuishi na ulemavu. Rema Mungu awasaidie na Mungu awajalie tu kwa kazi yote yenye uko anatumika.
Na ulipokea nini na nini?
Nilipokea mchele, chumvi na nyama zenye na sabuni.
Na sabuni. Jambo mama.
Jambo, nitasema Kibembe.
Kama Kibembe eh?
Mwavyo twashukuru sana ubamama bamutukumbu abechu balemavu lumbakani lemavu kwanza njamaa eninatenda taito balwani bwale umuntu, alakini bibi bamutukumbu aebo bamama wetu batu bimu bitu bitufurahisha bechu bangi tumamona courage sana na bazidi mango tukumbu ainose tumufurahi twashukuru sana ubibi bamutu etela na bazidi imango tukumbu aliani china niko buchi bwa tabu nlashi.
Tabia. Okay.